Tusomee tena pale 3 Ufunuo huo huo.
Read for us again. Revelation 3.
Anasema kumbuka ulivyosikia.
He says, remember how you heard.
Kwanza soma anza 2.
Start from 2.
Uwe mwenye kukesha ukiyaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako.
Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die, for I have not found thy works perfect before God. Remember therefore how thou hast received and heard, and hold fast and repent. If therefore thou shalt not watch, I will come on thee as a thief, and thou shalt not know what hour I will come upon thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema kesha kuyaimarisha yaliyosalia,
He says, be sober to strengthen what remains,
maana sikuona kwamba umetimilika.
because I never saw that you are fulfilled.
Sikumbuka ulipokeaje na ulisikiaje, yashike hayo ukatubu.
Remember, how did you receive? And how did you hear? Keep that and repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ufikie amani
Till you get to peace
ambayo huioni leo.
that you don't see today.
Kuna wakati ulikosa amani kama leo, na ukaongozwa mpaka ukaona amani katika maisha yako.
There are times you lacked peace like today. And you are led till you saw peace in your life.
Ni mwezi, ni miezi miwili, ni mwaka, amani ni kufanikiwa, ni kuona njia zako Mungu yuko pamoja na wewe.
Be it a month, 2 months, a year, be it prosperity or peace, or God together with you on your ways.
Kumbuka uliaminishwaje?
Remember, how are you made to believe?
Ni lipi la Mungu uliongozwa kulishika?
Which word of God were you led to keep?
Ulifundishwaje hata ukafikia baraka zile jana, hata ukafikia leo amani hamna.
How were you taught? Till you got the blessings you got yesterday. Today, no peace.
Sasa kumbuka umeacha lipi la Mungu, sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele,
Now remember, which word of God have you forsaken? Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
hajabadilika na hatabadilika.
He has not changed and he'll never change.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulisikiaje?
How did you hear?
Uliongozwaje?
How were you led?
Uliaminishwaje?
How were you made to believe?
Leo huna amani. Hakuna siku uliona amani.
Today, you don't have peace. Haven't you seen peace there before?
Hata amani ikujie, hata uzima ukujie, uliaminishwaje?
For peace to come upon you and the wellness to come upon you. How are you made to believe?
Ulipokeaje la Mungu?
How did you receive the word of God?
Basi umeliacha,
So, you've forsaken the word somewhere
maana yeye hajabadilika bado.
because he has no change.
Yeye yule jana, leo na hata milele, hatabadilika.
It's the same yesterday, today, and forevermore. He has no change.
Sasa rudi tena basi,
So go back again.
rudi tena pale pale.
Go back again to the same spot.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema kumbuka ukatubu.
That's why it says, remember and repent.
Maana yake ukarudie yale.
The meaning is,
Kutubu ni kurudi kwa la Mungu,
repenting is returning to that of God.
kutoka kwa chuki zako zile
Leaving your hatred
na kutosamehe kwako kule.
and not forgiving as you do.
Hali ya mkeo ilikuwa ile ile, ni hali ya jirani ilikuwa ile ile, ana maneno ya vita kweli, lakini ukafundishwa hata ukaishi na amani na yeye, aidha ni kwa mwaka mzima au ni kwa miezi, na yeye hajabadilika, ni yeye yule.
Your wife was this way in condition. Maybe your neighbor was behaving this way, fighting you maybe. But you were taught till you had peace with him, maybe 1 year or maybe some months, and he has no change, it's still the same.
Leo umejaa chuki na uchungu,
Today you are full of hatred and bitterness.
umeacha lile la Mungu liongozwa kwalo.
You've forsaken the word of God that you are led in.
Ulifundishwa achilia, hata hajapokuchokoza wewe usilipize mabaya.
You are taught, let it go. Though he'll provoke you, but don't pay back evil.
Elewa ni shetani anamtumia yule, lengo anakutafuta wewe uingie dhambini, chuki, manunguniko.
Understand the devil is enslaving this person here. The devil is seeking for you to get to sin, murmuring and hatred.
Umetoka kwa hili neno hili,
You've left this word here.
umerudi kujihesabia haki.
You've gone back to justify yourself.
Mimi sitakubali mtu anichokoze hata nyumbani mwangu, hata anifanyie hivi,
I won't accept one to provoke me to my home,
hata kama nimeokoka.
even if I'm saved.
Basi mtu hata umwacha kutie kidole cha pua, wewe unamwangalia tu.
So you give one space to point your nostril, you're looking.
Na hayo ndio ulikuwa nayo kwanza, ndio amani ilikuwa huipati katikati ya jirani, maana ulikuwa hutaki kufanya mjinga,
And that's what you had at first. That's why you never had peace with your neighbors. Because you never wanted to be fooled.
unakujihesabia haki.
You justified yourself.
Ukaambiwa a.
You are told that's not the case.
Yesu alitukanwa, hakuregesha matukano.
Jesus was reviled. He never reviled back.
Alitemewa mate, yeye hakulipiza kisasi, alimkabidhi yeye ahukumie kwa haki.
He was parted. He never paid back vengeance. He dedicated to the righteous judge.
Ndio maana aliishi duniani hapa kwa amani.
That is why he lived in the world, not committing sin.
Sasa umeacha la Mungu, ukajaliwa kukumbuka, nilipata amani, niliona kufanikiwa, nilitumika nikiwa na moyo gani?
So you've forsaken the word of God here. Should you be able to remember? I got peace. I saw prosperity. I served with which type of heart?
Basi rudi pale,
So go back to the same,
neno kukumbuka.
the word remembering.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus has not changed. He's the same yesterday, today, and forever.